Mengi zaidi yameibuka hapo jana katika mchezo wa Simba na Fountain Gate FC. Kubwa zaidi ni matukio ambayo yamejitokeza ndani ya uwanja. Tukio la goli ambalo lilifungwa na Lionel Ateba Mbida limezua mengi zaidi. Wapo ambao wanaamini kwamba Chasambi Ladaki ambaye alitoa pasi ya bao alikuwa ameotea, lakini pia watu wanaamini kwamba lile tukio la kuanzishwa kwa ule mpira halikuwa sahihi. Kwa upande huo kila mmoja anazungumza la kwake, lakini wapo ambao wanaamini kwamba ilikuwa ni sahihi na Chasambi alikuwa hajaotea kwa namna yoyote ile. Lakini tukio jingine ambalo limezua mjadala mkubwa ni kuhusiana na huyo huyo mchezaji Ladack Chasambi ambaye aliweza kujifunga yeye mwenyewe kwa makosa ambayo aliyafanya kwa kurudisha back pass kwa golikipa wake Musa Pinpin Camara ambaye ilimshinda na hakuweza kudaka ule mpira na mambo yakawa tofauti kabisa. Sare ya 1-1 ikahusika kwa Simba pamoja na Fountain Gate, kitu ambacho watu wengi ama mashabiki wa Simba ukitazama wengi wameonekana kumkalia kooni Ladack Chasambi kutokupendezwa na lile tukio ambalo aliweza kulifanya uwanjani, kuonesha kwamba yeye pia limemuumiza. Ladack Chasambi alitoka uwanjani akiwa analia kabisa, na kocha Fadlu Davids amezungumza kuhusiana na hilo tukio akimkingia kifua pia mchezaji wake kwamba ni kijana bado mdogo, anahitaji kuendelea kutiwa moyo, bado ana room kubwa ya kuweza kujifunza, hivyo atiwe moyo na kila kitu kiende sawa kwa upande wake. Mambo ndo yako hivyo kwa upande wa Simba pamoja na Fountain Gate, Simba ikisalia nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, nafasi ya kwanza akiwa Yanga mwenye alama 45 huku Simba akiwa na alama 44. Mbio za ubingwa bado ziko kasi na ziko wazi, kila mmoja ashinde mechi zake. Ukishindwa kushinda mechi zako ndio ambacho kinatokea kama ambacho kimetokea kwa Simba kusalia kwenye nafasi hiyo ya pili ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara.